Unabadilisha tu, leo nyekundu, kesho nyeupe, kesho kutwa bluu. Unafua, unaamka tena na bluu, nyekundu, mpaka tunafika kwenye kilele cha siku ya Simba ukiwa na jezi yako ya mnyama.
Na ulivyovaa unajisikiaje? Uzi quality unaujua kuvaa.
Kama ina AC fulani hivi kwa ndani, nasikia mwili unapata baridi. Yeah, ni jezi ya maana sana, na kwa hili kusema kweli lazima tumpongeze the only one Sunderland. Amekuwa na ubunifu wa hali ya juu mno kwenye jezi hii. Ni jezi ya blue, lakini ukiangalia jezi nyekundu, ukiangalia au lete zile jezi,
Tuzione.
hebu mchue tu tuwaoneshe watu jezi hizi.
Bwana msemaji hapa anatafuta uzi wa rangi nyekundu na nyeupe aweze kututhibitishia ambacho anazungumza. Kwa nini umeanza na blue sasa?
Blue hapa suko Mikumi. Ukivaa nyekundu Simba anakuona kwa anaweza mtaalamu anaelewa.
Ila Handsome Boy Hassan Dali amesema yeye anaweza kubishana naye.
Nyekundu inavutia kwa Simba kukula, kwa maana tumeweka hii ya blue. Kimsingi ni kwamba unaruhusiwa kuvaa jezi yoyote ili mradi hizi ni jezi zetu rasmi za Simba Sports Club, na unaweza kubadilisha kadri unavyoweza.
Na kwa nini mkaamua kuichagua hifadhi ya taifa Mikumi na umeionaje hifadhi ya taifa Mikumi?
Ni hifadhi moja kati ya hifadhi yenye vivutio vingi sana vya utalii, na ndio hifadhi ambayo unaweza kusema ipo karibu, yani labda mtu wa Mtwara ndio Mikumi inaweza ikawa mbali, lakini mikoa mingi Mikumi ipo karibu yao. Yaani kutoka Dar es Salaam kuja Mikumi ni karibu, kutoka Dodoma kuja Mikumi ni karibu, kutoka Mbeya, kutoka Iringa kuja Mikumi ni karibu. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo ipo katikati na ni moja kati ya hifadhi ambayo ukija ndani yake una enjoy kuanzia wakati wa kuingia maridadi mpaka toa moja moja, wakati wa kuingia mpaka wakati wa kutoka. Kwa hiyo ni wale ambao hawajawahi kufika Mikumi, huu ndio wakati wao muhimu kabisa wa kufanya hivyo. Na kuna wengine wakisikia utalii wanafikiri labda ni jambo la kitajiri. Utalii kila mtu anaweza akafanya. Hapa Mikumi kuingia, kwa maana interest fee ni shilingi 5,900 kwa ndivyo mtaalamu Ni shilingi 5,900 kwa Mtanzania.
Yes.
Ni fedha ambayo kila Mtanzania anaweza kumudu. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa Watanzania, tujispoil. Unajilipua tu wakati mmoja, unatenga zako shilingi 1,000, unakuja zako hapa, unapanda SGR, unakuja mpaka Morogoro mjini, unashuka mpaka Mikumi hapa, unakuja kufanya utalii, kuona vivutio vingi vya utalii. Lakini kuna mashule vile vile. Usikae tu mwalimu unamfundisha mtoto elephant kwa kumuonesha tu kwenye kitabu. Mlete amuone elephant halisi, mlete amuone simba halisi. Experience nzuri ni ya kujifunza kwa kuona. Inakuwa mtoto anaelewa zaidi kuliko mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba unamfundisha tu elephant kwenye kitabu. Akili yake inaona ka elephant ni kadogo. Sasa ni muhimu kumleta Mikumi akamuona elephant mwenyewe, akamuona twiga, akaenjoy mtoto.
Mashabiki wanapata jezi kwa bei gani?
Jezi ni shilingi 34,000 kwa bei ya jumla kwa wale wote ambao watanunua kuanzia hii leo. Lakini kwa wale ambao waliweka oda wiki moja iliyopita, wao watauziwa shilingi 32,000 kwa sababu ndio bei ambayo tuliitangaza. Lakini kutokana na tathmini ambayo imefanyika baada ya mzigo kufika, bei ya jezi hivi sasa, bei ya jumla atakayenunua kuanzia hii leo ni shilingi 34,000 kwa bei ya jumla na shilingi 42,000. Mikumi kuna ndege unaweza ukapanda ukaja ukatalii kwa usimuona mambo hayo. Kwa hiyo shilingi 42,000 kwa bei ya rejareja, na ni ongezeko la shilingi 2,000 kwenye kila jezi tofauti na msimu uliopita. Na kwa nini ongezeko hilo? Kwa sababu kuna gharama zimeongezeka hapo za uzalishaji, lakini kama haitoshi kuna masuala mazima ya exchange rate ya dola imepelekea jezi kusogea kwa shilingi 2,000 zaidi ya msimu uliopita. Sijaonesha.
Tuanze moja moja.
Twende moja moja. Mhifadhi mkuu.
Hii hapa ndio jezi nyeupe. Ni unyama, ni unyama. Wewe kama ikiwa watu wasikize anapozungumza wewe. Unaona bana eh? This one nyeupe. Kwenye hii jezi nyeupe kuna kaalama hapa. Hili hapa ni kapu la magoli. Ni moja kati ya alama kubwa sana za Simba Sports Club. Nadhani mnalifahamu kapu la magoli. Na ni kundi maalum kabisa la Simba Sports Club la kapu la magoli. Na kwa kuthamini mchango wao, kwa sababu wamekuwa wakiipigania Simba kwa muda mrefu, tumewawekea kapu la magoli katika jezi yao. Lakini hapa kuna vuvuzela. Hii ni maalum kwa ajili ya kupiga pom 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 pom. Kidedea tumeiweka hapa kwa ajili ya kuenzi utamaduni wa Simba Sports Club. Hapa kuna kigoma cha asili kile cha King Faida na Malaika. Tumeweka hii kwa sababu umekuwa ndio utambulisho wa Simba hasa kwenye masuala ya hamasa. Ndio maana tumewawekea kigoma hapa kuonesha kwamba sisi ni watu wa kutimbulika. Na huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii nimesahau hii mpaka nitakapohadithiwa tena na Sunday. Najua mambo ya kukalili eh. Hii hapa mtaniuliza siku nyingine. Kwa hiyo ndio jezi, ndio jezi imeiona eh? Dada kamata hii jezi. Huyo ndo mtu namwamini. Ni askari. Kabidhi mwingine hapa anaweza kashangaa amekula nyoya. Awe sikuamini wewe. Wewe ushinde kukimbia dawa kwa miguu kwa sababu tuna jezi mpya. Hii hapa ndo ya nyumbani sasa. Hii ndo rangi yetu pendwa, rangi yetu mama. Nadhani mmeiona eh? Haina maelezo mengi. Mbele umeona unyama huo? Ubaya ubwela ndo huo sasa. Ukisikia utasema ubaya ubwela ndo huo hapa.
Semaji kati ya jezi hiyo na iliyopita ipi tamu?
Wewe sema. Na hii ni the blue one. Third kit, jezi yetu ya tatu. Jezi mama ni nyekundu, ya ugenini ni nyeupe, na hii ni jezi ya blue. Ukiangalia mhifadhi mkuu, hebu nyanyua hiyo. Ukiangalia blue na nyekundu cutting yake inafanana, alafu nyeupe inajitegemea yenyewe, haifanani na yoyote. Msimu uliopita nyeupe na nyekundu zilikuwa zinafanana, alafu blue ilikuwa inajitegemea yenyewe. Msimu huu nyekundu na blue zinafanana, alafu nyeupe inajitegemea yenyewe. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni wanasimba kwenda kununua jezi zao madukani, tupendeze wiki nzima ya Simba hii.